Vipi, mimi naitwa mkufunzi Saa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Niko na Mandala Shabani, naomba nkufute. Ah, kitambi bila hela, Kitambi bila hela.
Ah, kimeondoka tena. Nafanya jogging kila siku asubuhi hivi.
Eh?
Nahesabu kilomita tu kila siku asubuhi, nakimbia, napunguza mafuta na Mimi niko vizuri.
Uko sawa sawa? Bwana Mandala Shabani, nataka nifahamu performance ya timu yako, umeitazama kutokea kule Kigali, nchini Rwanda, namna ambavyo timu yako imecheza jana mchezo wa pili, performance ya timu yako kuelekea kwenye msimu mpya unaionaje na sajili ambazo mmezifanya mpaka sasa hivi?
Performance hii hairidhishi, sio nzuri, lakini namuelewa kocha. Yaani performance hairidhishi, hauwezi ukasema eti performance ile ni nzuri, utaonekana sio mtu wa mpira, lakini namuelewa kocha. Ujue Yaani mpira upo hivi Dede.
Unamuelewaje?
Kocha jinsi anavyoangalia mpira tofauti na sisi mashabiki au wachambuzi. Yaani yeye kocha anaangalia kwa jicho lake. Kwa hiyo kocha anaelewa anachokitafuta. Na sisi tunatoa lawama zetu kwa sababu hatujui kocha anataka nini. Kumbuka Simba tulikataa kushiriki ile michuano karibia miaka 8. Msisahau iko kitu. Steve Barker ndo kaomba tukashiriki ile michuano na kwa sababu za msingi. Alitaka twende pre-season kwa sababu hapa kati yani ratiba zinabana. Kwa hiyo akaomba tukafanya kama pre-season kwenda kuangalia kikosi chake na mchezaji mzuri nani kaingia, yuko vipi, ana position gani. Kwa hiyo kocha hajaenda kuangalia ushindi. Yeye kocha kaenda kuangalia first touch za wachezaji. Kocha kaenda First touch.
First? Unajua maana yake?
Football is a science and mathematical. First touch ni mguso wa kwanza of football. Umeelewa vizuri?
Sasa ni vitu basic vya mchezaji mtoto anafundishwa.
Ah, sikiliza.
Mkubwa utaangaliaje first touch?
Yaani hajaenda kufundisha. Yaani mchezaji mpya anaokuja, sisi hatuangalii unafunga ufungi, tunaangalia mguso wako wa kwanza, first touch moment.
Kabla Steve Barker hajaangalia wewe kwa uchache.
Mimi nimeangalia Movement ya yule ni mchezaji mzuri.
Doumbia.
Mchezaji mzuri tena
Quality zake, toa vitu vyake, yani kwenye position za ushambuliaji kuna qualities of good striker.
Yeah. Anazo, anajua kujiposition, unaona kabisa anakaa kwenye maeneo sahihi, au sio? Umeona kuna jana nani huyu Lebasi alipiga cross moja, assist moja, limemkuta eneo la tukio yeye alipo, ila akaja akakosa goli. Matukio mengi unaona kabisa Cross ilipigwa, kuna cross alipiga moja.
Sio assist hiyo.
Na matukio mengi unaona kabisa cross zinapigwa, anakaa eneo la tukio anakutwa. Umeelewa vizuri, anakosa goli. Kukosa kwake magoli sio sababu ya kwanza kuwachambua. Na hii nipeleke salamu kwa viongozi wa Simba Sports Club. Yaani tuipeleke hii salamu. Sisi tunajua mpira, tunajua mechi zile sio hazina umuhimu kwetu sisi kushinda, na tunajua kocha anaenda kutafuta nini. Ila kuna baadhi ya mashabiki washaanza kuipa pressure team na kuwapa pressure wachezaji. Mimi naomba viongozi wa Simba wapokonywe wachezaji simu wote, yani simu zipokonywe zifichwe.
Wapokonywe?
Wapewe visoswadu wote.
Kwa namna gani? Kwa sababu hiyo kwenye mkataba haipo hiyo.
Kwa kuepusha. No, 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 no. Kwa sababu nisikilize, kwa sababu tumeamua pre-season yetu kuifanya hadharani kila mtu aone.
Unanyang'anyaje mtu
Kwa hiyo ukosoaji utakuwa mwingi, nadhani nchi yetu mnaijua tena kwenye masuala ya mpira, unafiki, watu watatumika.
Unachosema hicho mawazo, si unaenda na uhalisia.
Yaani hoja ya msingi.
Unawezaje kumnyang'anya mtu simu? Kwa sababu kwenye mkataba mnakuwa hicho hamjaandikishiana.
Yaani hoja ya msingi, unapompokonya simu asije akaona yale ukosoaji unavyozidi kuendelea, mchezaji asije akatoka kwenye reli.
Unaona wapi sasa?
Yaani yeye mchezaji akiwa na simu ataona mitandaoni.
Kwani yeye anawasiliana simu tu mtandaoni?
No, nisikilize.
Familia yake.
Nisikilize. Simu ataona mitandaoni, wapokonywe simu, wapewe visimu vidogo visoswadu viwaweke line kwa ajili ya kuwasiliana na familia zao, lakini wasione yale matukio ya mtandaoni ya wachambuzi tena asubuhi akiamka.
Mbona kuna wachezaji wanasifiwa?
Ah, hujanielewa? Yaani hoja ya msingi tusije tukatoa kwenye reli ya wachezaji. Na kama tumekubali pre-season yetu kuiweka kila mtu aione hadharani. Kwa hiyo ukosoaji utakuwepo mwingi ili kulinda wachezaji wasije akatoka nje ya reli.
Kama mchezaji gani sasa? Maanake kaja Libasse kakutana na kipindi kile mambo ya shanga, akaweza kuenda na akaweza kufunga na watu wanamkubali.
Sasa Libasse kipindi anasema mambo ya shanga, kumbuka kwa anamsifia mpira nao. Umeelewa vizuri sasa hapo?
Nini kitamtoa?
Sasa leo huyu mchezaji labda mpya tumuongelee kama Osimhen wetu. Jinsi watu wanavyomzungumza vibaya sasa hivi. Akiwa anaona yale matukio anatoka nje ya nini? Nje ya reli, wakati ni mchezaji mzuri. Osimhen ni bonge la Ah, yule ni quality player, quality player.
player.
Yaani mchezaji wa daraja kubwa, unaona kabisa ni mchezaji mzuri mwenye uwezo mkubwa.
Atawafikisha nchi ya ahadi.
Akianza sasa kusikiliza haya maneno ya wachambuzi.
Atawafikisha nchi ya ahadi.
Yeah, ni mchezaji mzuri, mimi nakwambia Dede, ana uwezo mkubwa, unaona kabisa anakaa kwenye position, Movement za hatari, unaona yule Osimhen, Osimhen mwenyewe yule Kasondo ndio yule ana yule.
Movement za hatari. Position.
Ndio yule yule mwenyewe kabisa, unaona kabisa akipita kule pembeni kwenye chaki, unaona kabisa anakaa kwenye position.
Position awareness.
Ya, sasa wewe unapokuja kuanza kumjaji vibaya, maana leo redio nyingi nimesikiliza wanapomchambua. Oh, sio mchezaji, Simba amepigwa. Jamani, kumbukeni hizi mechi ni mechi za pre-season.
Kocha kuna kitu kaenda kuviangalia, wala tuhitaji sisi ushindi.
Au mmemwambia msifungulie, usifungulie vyote.
Yaani kocha akamwambia nyinyi msifunge. Yaani hizi mechi sitaki nyinyi mpate goli lolote. Nyinyi chezeni, relaxini, nione zile movement zenu uwanjani. Sasa sisi huku walimwengu sasa ndio wamechachamaa. Oh, si nini? Kwa hiyo ndio maana na si viongozi wa Simba, wachezaji wapokonywe simu kubwa, wapewe simu ndogo, wasione matukio mpaka dabi. Tukishafunga kwenye dabi, tukiwafunga sasa story itabadilika, wataanza kumsikia tena Osman ndio warudishiwe simu. Lakini Osman anapangana yale matukio, zile kelele zinazoongea mtandaoni, tutawatoa kwenye reli wachezaji wetu. Kwa hiyo wachezaji wapokonywe simu, zifungiwe, wapewe simu ndogo, visoswadu wote. Umeelewa? Kwa kulinda, kwa sababu tumekubali kuweka mechi hadharani, kila mtu aone na ukosoaji uendelee, na huwezi kumzuia mtu asikosoe. So unajua wengine wana njama zao, shapo njama tunatoeni kwenye reli wale. Kukicha watu wanakosoa. Kwa hiyo mchezaji asije akatoka nje ya reli, kwa kuepusha tu hapo kwenye simu kubwa, hakuna kuangalia TV, yani mazoezi tu mwanzo mwisho. Visosadu hivyo hapo. Mpaka dabi tarehe 12. Tukishampiga Yanga tunarudisha simu. Kila mchezaji anachukua simu yake, aendelee na mambo ya mitandaoni.
Unashauri viongozi waongeze sajili kwa sababu muda bado upo na nafasi bado zipo.
Usajili tunahitaji tuongeze. Kwa sababu na mimi nikiangalia timu imejitosheleza.
Nani kama wewe?
Ila hapa kati kuna watu wamekuja kutunenia hapa, kutuletea dharau. Yaani watu wamekuja kututikisa. Na sisi tunatamani uongozi wa Simba, tunatamani matajiri wa Simba. Hapa namzungumza Jayrutty, namzungumza Mo Dewji. Tunatamani na sisi tupige comeback. Yaani tunataka sisi tutikise na sisi nchi.
Nani hapo?
Tusikae kinyonge. Watu hapo.
Gani hapo nani?
Watu hapo Mayele sio pale wewe. Mayele kaaga piramidi jana. Mayele kaaga. Mo akikasirika Mayele anakuja. Yaani Mo akikasirika sasa mimi nikasirike nikunje sura, Mayele anakuja. Yaani Mo akasirike bwana, mimi nimeamka asubuhi nimekasirika, sicheki na mtu. Nataka nifilisike. Mo Mayele anakuja, hamna mtu akumzuia hapa.
Anataka
Akisema mimi nataka nifilisike, Mayele anakuja, hamna mtu akumzuia. Kwani Mayele shilingi ngapi? Yaani nyinyi mnasema eti Mayele Simba haiwezi kumsajili Mayele. Mayele shilingi ngapi anachukua bei gani? Wao wanataka niambie Mo inamshinda bilioni 3. Tunashindwa kumlipa Mayele milioni 150 kwa mwezi. Mo anashindwa. Umeelewa vizuri? Tajiri sisi tunakuomba, mimi najua, naamini. Tajiri Mohamed Dewji, una uwezo. Tajiri una ability kubwa sana kwenda kumleta Mayele. Sisi lengo letu tunajua tuna kikosi kizuri na tunajua Yanga amemsajili Babu kikongwe ana mvi na hana uwezo.
Na ulisema wewe hawezi kusajiliwa yule.
Lakini Sasa sisi tulisema vile kwa sababu Simba tulimtaka sisi. Sisi tulimtaka kweli.
Jana hata baada ya kutambulishwa wewe umesema Yanga hawajamsajili.
Hawajamsajili ndio. Sasa Wewe nionyeshe picha ya yule kavaa jezi ya Yanga, nionyeshe umeiona hapo.
Kivipi? Sasa si yuko nje, yuko Dubai.
Nje wapi?
Yuko Dubai.
Yuko Dubai. Haya. Ile video anasema Yanga sijui ni na nini alipiga wapi?
Huko Dubai.
Sasa kwa nini wasimpelekee jezi? Walifuata wapi kwenda kumsaini? Si wazee walisafiri jana. Si walisafiri, uongozi wa Yanga ulisafiri, tajiri kasafiri, kameramani kasafiri, wote wale kina nani wote wamesafiri. Si walimfuata huko huko. Kwa hiyo alishindwa kubeba jezi ya Yanga, kwa hiyo nzito alishindwa kuibeba.
Kwa manake Shalulile aje bwana.
Akambarishe. Sikiliza, peji ya Shalulile mpaka sasa hivi hajapost hata picha moja kama mchezaji wa Yanga. Peji ya Peter Shalulile mpaka sasa hivi bado inasema mchezaji wa Mamelodi. Mpaka dakika hii naongea na wewe, Yanga hajamsaini bado Peter Shalulile. Mimi nipo.
Shalulile akija Bongo, wa Tanzania na Yanga wakufanya nini?
Haimna. Kampeni baba, uchaguzi umefika baba.
Shalulile akija Bongo. Shalulile akija Bongo, Yanga wakufanya nini?
Nisikilize. Hizi ni kampeni zinaendelea.
Sawa, kampeni. Swali langu la msingi. Shalulile akitua Bongo.
Shalulile dele
pale Julius Nyerere International.
Shalulile hatamuona si kwa mwananchi. Yaani hamtomshuhudia kwa macho hivi.
Yanga wakufanya nini?
Narudia. Shalulile, hii si Spoga TV. Hii si Spoga TV. Marco si alithubutu kusema. Sasa mimi ndo namthibitishia Marco kwenye TV yako hii Spoga TV. Hamtomshuhudia siku ya mwananchi Shalulile pale akipandishwa. Hamtoshuhudia. Taarifa mimi zote ninazo, zote. Data given, do you understand?
Yeah.
Data given zote nimezikusanya nazo ziko hapa. Hakuna mchezaji bado chukuliwa.
Yanga waongo.
Propaganda imetengenezwa kutengeneza attention, tuonekane eti Simba tumesajili wachezaji wabovu, tuonekane Simba tujatikisa usajili na hamwezi kututoa kwenye reli. Simba tumesajili vizuri, hatutoe kwenye reli. Peter Shalulile propaganda buba, unajua buba yeye imepigwa bu ba na Yanga wanaenda kukumbuka. Kazi wanayo.
Naambiwa na bado wanataka wamshushe na Faisal.
Faisal sawa. Una uwezo wa kumchukua Faisal, unajua Bakhresa anatoa shilingi ngapi bana? Hamna, ongea tu Faisal.
Anatoa ngapi?
Wewe Bakhresa mtu kabisa. Yaani Bakhresa akamwambia Faisal jumba hilo hapo gorofa, kamnunulia V8, kamnunulia kila kitu kampa. Je, wewe Yanga hujampe beli? Matatizo. Hamna kitu.
Bado hatuna.
Uongo. Kwa sababu hiyo hela hamna, Simba hiyo hela haina.
Simba Sports wewe
Thamani ya Mayele sasa hivi unajua kama bilioni ngapi rafiki yangu? Hiyo hela haipo.
Sasa mimi nikuulize swali.
Uongo. Mimi mwana Simba kweli.
Nakuuliza swali. Sasa namuuliza swali.
Nisikilize, mimi sio Yanga, mimi Simba mwenzio.
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba matajiri wetu uwezo wa kumnunua Mayele haupo.
Uwezo upo.
Huo ndio ukweli, hamna, sio kweli.
Sema hivyo hawataki kumsajili.
Sio kwamba kusajili bwana.
Mo inamshinda bilioni 3.
Ah, sio kweli. Thamani ya Mayele sio bilioni 3, ni zaidi ya bilioni 3.
Hatuna uwezo wa kumleta Mayele.
Ah, uwezo huo hatuna.
Kombe la dunia yule.
Uwezo tunao.
Hatuna uwezo.
Tunao uwezo wa kumleta Mayele.
Acha ushamba bwana.
Lakini hapo tulikuwa tumemuuliza bwana Blaza kuhusiana na mshambuliaji wenu Osimhen, bwana Doumbia. Vipi? Yeye anasema ni top striker.
Huo ni ukweli. Yani kitu ambacho hakipingiki. Huo ndio ukweli. Mtaona nyewe wenyewe.
Shabiki wa mpira.
Mbona Yanga kama wanampinga sana, anasema hamna kitu.
Ah, sasa Yanga si ushabiki.
Ndio mbaya zao.
Oh, mbaya, achana nao. Kwanza wamesajili babu ana miaka 48.
Nani Shasha?
Shauri ya miaka 48, huo ndio ukweli.
Lakini kwamba yeye ametofautiana.
Ah, Mayele kiwango cha Mayele juu, yani huwezi kufananisha.
World Cup hujua anafunga goli.
Sasa nampa siri.
Ah, kafunga World Cup, kafunga goli, huyo mtu achana naye.
Wewe namng'ata sikio. Nitaka nisonge kwani mng'ate sikio. Ngoja nimng'ate sikio. Sisi Peter Shalulile tulimtaka sisi.
Ndio.
Na Steve Barker ndo kam mention kamtaka.
Ni kweli.
Tumeenda kupeleka pesa pale kwa Peter Shalulile. Hela aliyoitaka Peter Shalulile ni nyingi. Steve Barker kashauri hela anayoitaka Peter Shalulile ni nyingi tofauti na kiwango chake. Tu cancel, tukamtafute striker kumzidi yeye mwenye quality kubwa. Ndio kisa cha kucancel deal lake.
Ni kweli.
Mayele anakuja. Anakuja. Nimemaliza. Mayele anakuja. Mayele anakuja. Umeelewa? Hiyo siri nataka nikaelewa moyoni. Mdema akasema nitoe sasa. Yaani Simba amecancel deal kwa mkakati. Yaani tuna cancel Peter Shalulile kwa bahati mbaya kwa mkakati chuma hiyo, umeona?
Umalaya tena.
Umeme ule. Unajua kwamba mkate mgumu kwa mbele ya chai. Chai imepita.
Umalaya tena.
Umeona chuma ile? Ah, ule umeme sio poa.
Tafuta hela mdogo wangu.
Ah, kweli ngoja.
Hiyo inaitwa 1.5.
Ngoja niendelee kupiga mawe nipate hela, nimiliki umeme kama uliopita. Hapa mimi nina V8 hapa, hapa nina V8 hapo kuna chuma kama kesho Ngorongoro.
Ngorongoro lini?
Sikiliza na nakwambia hii wewe Mzumbe. Nakwambia hii. Kesho sisi tunaenda Ngorongoro, tunaenda kula nyama choma kila kitu. Tunaenda kuzindua jezi ya Jayrutty grade 1, grade 1. Toka Tanzania mpira uanzishe, hamna timu iliyowahi kuvaa jezi grade 1. Jayrutty kaenda kutuletea jezi grade 1. Na marufuku shabiki wa Simba kuvaa jezi kopi, jezi feki. Na jezi ya Simba original inasema kuskani kama hii hapo. Umeona hapo? Una scan hapo. Hapo. Hapo, umeona? Sema kuskani jezi ya Simba. Shabiki wa Simba kama hujaona sehemu ya kuskani kama hii, usinunue jezi. Ukikamata na jezi feki jela. Jela Jayrutty hakuachi. Na mimi balozi, nisikilize, mimi hapa nakupa taarifa.
Hiyo miaka 10 mfululizo.
Mimi hapa Jayrutty kaniambia nakupeleka mkoa wa Mbeya ukasimamie mkoa mzima. Naenda Mbeya mimi kusimamia jezi mkoa mzima kwangu mimi Mbeya. Wana Mbeya mimi nakuja, Mandala is coming Mbeya. Dunia yote ya kwangu. Mandala ugonie.
Ugonile. Daga.
Gwailo gwailo. Mbeya baba. Mapema tena mimi hapa.
Inabidi waweze nini?
Mandala si Jayrutty, Mandala hebu njoo. Kasimamie Mbeya. Dailo dailo angwingwingwi hatari hiyo baba, hiyo Mbeya hiyo.
Wewe kujifunza leo ugonile Mbeya.
Kwa hiyo na bei elekezi ile ile. Bei ya jezi kama 45,000 ya nchi nzima mpaka Mbeya 45. Kama 50 mpaka Mbeya 50. Bei elekezi, duka kubwa linafunguliwa Mbeya mjini. Mandala anakuja. Marufuku kuvaa jezi feki. Nataka tuwe mabingwa, tunataka Mayele aje. Sasa unavaa jezi feki Mayele atakuja?
Wanasema tu jezi zile za Yanga tu kama vile za nani za mazoezi ya taifa.
Hamna jezi Yanga, hamna kitu. Hamna kitu. KO, ngoja uone jezi zitakuja.